Kama picha duniani, sijui wakati wala saa. Ewe Mungu Baba uliyeniumba, nishike mkono nisizame. Niko kama picha duniani, sijui wakati wala saa. Ewe Mungu Baba uliyeniumba, nishike mkono nisizame. Mashaka mashaka twayaona, huzuni huzuni waingia, nikimbilie wapi nijifiche? Kimbilio langu ni kwa Yesu.
Mashaka mashaka twayaona, huzuni huzuni waingia, nikimbilie wapi nijifiche? Kimbilio langu ni kwa Yesu.
Nilikuja uchi duniani, nitarudi tena mchangani. Ewe Mungu Baba uliyeniumba, nishike mkono nisizame. Nilikuja uchi duniani, nitarudi tena mchangani. Ewe Mungu Baba uliyeniumba, nishike mkono nisizame.
Mashaka mashaka twayaona, huzuni huzuni waingia,
Nikimbilie wapi nijifiche? Kimbilio langu ni kwa Yesu.
Mashaka mashaka twayaona, huzuni huzuni waingia, nikimbilie wapi nijifiche?
Huzuni
Kimbilio langu ni kwa Yesu.
Hapa duniani siyo kwetu, makao mazuri ni mbinguni. Ewe Mungu Baba uliyeniumba, nishike mkono nisizame. Hapa duniani siyo kwetu, makao mazuri ni mbinguni. Ewe Mungu Baba uliyeniumba, nishike mkono nisizame.
Mashaka mashaka twayaona, huzuni huzuni waingia, nikimbilie wapi nijifiche?
Huzuni, nikimbilie kimbilio,
Kimbilio langu ni kwa Yesu.
Masha
Mashaka mashaka twayaona, huzuni huzuni waingia, nikimbilie wapi nijifiche?
huzuni, nikimbilie
Kimbilio langu ni kwa Yesu.
ni kwa Yesu. Niko kama picha duniani, sijui wakati wala saa. Ewe Mungu Baba uliyeniumba, nishike mkono nisizame. Niko kama picha duniani, sijui wakati wala saa. Ewe Mungu Baba uliyeniumba, nishike mkono nisizame. Mashaka mashaka twayaona, huzuni huzuni waingia, nikimbilie wapi nijifiche? Kimbilio langu ni kwa Yesu. Mashaka mashaka twayaona,
Huzuni huzuni waingia, nikimbilie wapi nijifiche? Kimbilio langu ni kwa Yesu.
Nilikuja uchi duniani, nitarudi tena mchangani. Ewe Mungu Baba uliyeniumba, nishike mkono nisizame. Nilikuja uchi duniani, nitarudi tena mchangani. Ewe Mungu Baba uliyeniumba, nishike mkono nisizame. Mashaka mashaka twayaona, huzuni huzuni waingia, nikimbilie wapi nijifiche? Kimbilio langu ni kwa Yesu. Mashaka mashaka twayaona, huzuni huzuni waingia, nikimbilie wapi nijifiche? Kimbilio langu ni kwa Yesu. Nilikuja uchi duniani, nitarudi tena mchangani. Ewe Mungu Baba uliyeniumba, nishike mkono nisizame. Nilikuja uchi duniani, nitarudi tena mchangani. Ewe Mungu Baba uliyeniumba, nishike mkono nisizame. Mashaka
Mashaka twayaona, huzuni huzuni
huzuni niwaingia, nikimbilie wapi nijifiche? Kimbilio langu ni kwa Yesu. Mashaka mashaka twayaona, huzuni huzuni waingia, nikimbilie wapi nijifiche? Kimbilio langu ni kwa Yesu. Hapa duniani siyo kwetu, makao mazuri ni mbinguni. Ewe Mungu Baba uliyeniumba, nishike mkono nisizame. Hapa duniani siyo kwetu, makao mazuri ni mbinguni. Ewe Mungu Baba uliyeniumba, nishike mkono nisizame. Mashaka
Mashaka twayaona, huzuni huzuni waingia,
huzuni gia, nikimbilie wapi nijifiche? Kimbilio langu ni kwa Yesu. Mashaka twayaona, huzuni huzuni waingia, nikimbilie wapi nijifiche? Kimbilio langu ni kwa Yesu. Hapa duniani siyo kwetu, makao mazuri ni mbinguni. Ewe Mungu Baba uliyeniumba, nishike mkono nisizame. Hapa duniani siyo kwetu, makao mazuri ni mbinguni. Ewe Mungu Baba uliyeniumba, nishike mkono nisizame.
Juu tukaweze kushangilia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tukaweze kushangilia. Tusangilie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Hey, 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 hey. Mwenyezi Mungu, hizo sifa zote zimrudie Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wako na furaha siku ya leo? Asante sana. Salimia mwenzako unapoketi, mwambie karibu sana na mwambie Mungu anakupenda. Ningeomba ukaweze kuketi na tukaweze kusikia neno letu la siku ya leo. Siku ya leo nimekuja kuongea kitu ambayo kinaitwa mtu aliye karibu na wewe lakini usiyemjua. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliye karibu na wewe usiyemjua. Na neno la siku ya leo niko na vitabu viwili. Ya kwanza ni Mathayo 10 mstari wa 26 verse 29. Mtumishi wa Mungu, naomba ukaweze kutusomea na Mungu atakubariki.
Asante. Thank you.
Tutaenda pole pole.
Asante sana. Tunasoma kitabu cha Mathayo 10 mstari wake wa 26 mpaka mstari wa 29. Ama na lugha ya Kiingereza, Matthew chapter 10 and verse 26. Naomba tuweze kusoma sasa na Mungu atatubariki sana. Basi msiwaogope watu hao, kila kilichofunikwa kitafunuliwa na kila kilichofichwa kitafichuliwa.
Hapo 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 hapo, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa maana leo ni siku ambao tulikuwa tumeiongojea sana, siku ambao ni ya baraka kwetu, siku ambao isiyo ya kawaida ambayo tunaita siku ya mafuta. Nataka kukuambia leo kwa sababu kuna kitu kimeandaliwa katika maisha yako.
Na hii kitu ni cha kubadilisha na maisha yako. Nimekuja kuongea kitu kinaitwa mtu aliye karibu na wewe usiyemjua. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliye karibu na wewe lakini usiyemjua. Neno la Mungu limetuambia usiogope watu wao. Usiwaogope watu wao. Nimekuja kukuambia leo kuna watu walikuja kwa maisha yako wakajifanya marafiki, lakini nataka kukuambia hao watu ni maadui.
Ndio.
Kuna watu walikuja katika maisha yako na watu wakajifanya marafiki, hao watu wakakuja wakajifanya wanataka kuwa karibu na wewe, lakini hao watu ni maadui.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Neno la Mungu limesema usiogope watu wao.
Yes.
Watu ambao nia yao walikuja katika maisha yao na maisha yako, lakini nia yao ni kukumaliza.
Ehe.
Walikuja katika maisha yao, nia yao ni kukumaliza.
Yes.
Walikuja katika maisha yako, lakini nia yao ni vile watakuua.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuja wakajifanya marafiki.
Yes. Ndio.
Walikuja wakajifanya watakusaidia.
Yes. Ndio.
Walikuja wakajifanya watalia na wewe.
Yes. Ndio.
Walikuja wakajifanya mtaenda katika kwenye mradi moja.
Yes. Yes.
Lakini nataka kukuambia, lakini nia yao watu ni kukumalisha.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini nia yao watu ni kukuua. Lakini nia yao watu ni kukuangamisha.
Yes.
Ndio.
Na mimi nimekuja kwa siku ya leo, kwa maana tuna kitu kimeandaliwa katika maisha yetu kwa siku ya leo.
Yes. Ndio. Yes.
Kwa maana kuna kitu kimeandaliwa ambaye kitu kinaitwa mafuta.
Ndio. Yes.
Leo hii kwa jina la Yesu Kristo, yeyote alikuja kwa maisha yako, yeyote alikuja kwa maisha yako, yeyote alikuja kwa maisha yako akiwa na nia ya kukumalisha, yeyote alikuja kwa maisha yako akiwa na nia ya kuharibia maisha, yeyote alikuja kwa maisha yako akiwa na nia ya kukuua, kupitia mafuta ya siku ya leo, neema ya Mwenyezi Mungu ikamuondoe.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mwenyezi Mungu akaweze kumuondoa.
Ndio.
Mwenyezi Mungu akaweze kumuondoa.
Ondolewe.
Mwenyezi Mungu akaweze kumuondoa.
Ondolewe.
Mwenyezi wa Mungu akaweze kumuondoa.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo wa mbinguni, ni ile mafuta ya siku ya leo
Ndio. Yes.
Yes.
ipangue kila mipango yote ambayo umepangua na huyo adui.
Ndio.
Yes.
Yes.
Ipangue kila mipango yote ambayo inaweza kuwa
Ndio.
Yes.
Yes.
umepangiwa na huyo adui.
Ndio.
Yes.
Amen.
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 Mafuta ya Mungu siku ya leo yapangue mipango yote ambayo unaweza kuwa umepangiwa na huyo adui.
Yes. Ndio.
Kuna mtu unaishi karibu na yeye, lakini hata wa leo
Ndio.
Yes.
hujawahi jua nia yake.
Ndio.
Kuna watu siku ya leo wanalia lakini hawafai kulia.
Yes. Ndio.
Kuna watu walikuja kwa maisha yao wakajifanya marafiki, baadaye wakaharibu maisha yao.
Yes. Ndio. Yes.
Kuna mtu aliingilia kwa biashara yako, wewe ukidhania ni marafiki, lakini ujue nia yake, baada kidogo tu akaharibu biashara yake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nimekuja kukuambia leo, yeyote aliye karibu na wewe, yeyote aliye karibu na wewe na nia yake ni kukumalisha,
Yes. Ndio. Yes.
Ndio.
leo mafuta ya Jehova, leo mafuta ya Jehova, mahali popote alipo yaweze kumshomoa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Utakapopakwa mafuta, kila adui wa maisha yako aweze kuondolewa, aweze kuondolewa, aweze kuondolewa, aweze kuondolewa, aweze kuondolewa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maana inawezekana, maana inawezekana.
Ndio. Yes.
Usiogope tena kutoka siku ya leo, usiogope tena kutoka siku ya leo.
Ndio. Leo. Usiogope. Yes.
Beba neno la Bwana, usiogope tena.
Ndio. Yes.
Hata akuje namna gani, neno la Bwana litakutetea.
Ndio. Yes.
Haleluya,
Amen.
haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Usiogope aliye karibu na wewe.
Usiogope. Ndio.
Hujui ile nia alikuja nayo.
Yes.
Yes.
Alikuja kwa ndoa yako, ukampikia chai,
Ndio.
Yes.
ukampikia chai, ukampea tu,
Ehe.
Yes.
maana alikuwa marafiki.
Yes.
Kwenda hapo akafanya mambo.
Ndio.
Wakati aliondoka, hiyo ndoa yako ikaisha.
Yes.
Ndio.
Akakuja kwa biashara yako, akakuomba senji, wewe ukidhania ni rafiki, lakini kuendelea hapo tu hiyo biashara ikaisha.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Yes.
Akakuja kwa maisha yako, akakuambia tutafanya, Kwa ile njia alikuongoza wewe ukamalizika.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Neno la Mwenyezi Mungu linasema kupitia siku ya leo, kwa sababu ya mafuta siku ya leo, usiogope tena.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Jehova anaenda kukuokoa.
Yes.
Jehova anaenda kukuokoa na hiyo mkono wa adui.
Usiogope. Yes.
Ninatangaza leo kwa jina la Yesu Kristo wa mbinguni, kile alipanga kwa maisha yako hakitaweza kukamilisha.
Leo. Kwa jina la Yesu. Ndio. Yes.
Inaondoa mipango yote waliopanga kinyume na maisha yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen. Hey, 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 hey.
Kile walikupangia hakitawezekana leo.
Yes.
Kile walikupangia hakitafanya kazi katika maisha yako. Naomba mafuta ya leo yakaondoe kila mkono wa adui juu ya maisha yako. Mafuta ya leo yakaondoe kila yeyote aliye karibu na wewe na nia yake ni kukumalisha, nia yake ni kukuua, nia yake ni kukutesha. Mafuta leo ikamuondoe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninaomba kambesi kadogo katika hii mic.
Ndio.
Mbesi mbesi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu limetuambia usiogope.
Yes.
Na kutoka leo usiogope.
Yes.
Uliye karibu na wewe usiogope. Hata afanye nini usiogope.
Yes.
Maana Mwenyezi Mungu anaenda kukutana na yeye.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Usimuogope.
Usiogope.
Neno la Mwenyezi Mungu linasema na kile wamefunika kitafunuliwa.
Ndio. Yes. Kitafunuliwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokuja katika maisha yako, kuna vitu walichukua.
Yes. Ndio.
Kuna vitu walichukua.
Yes.
Walikuja wakachukua biashara.
Ndio.
Walikuja wakachukua ndoa.
Yes.
Walikuja wakachukua afya yako.
Ndio.
Walikuja wakachukua amani yako.
Ehe.
Walikuja wakachukua chochote kizuri kile ambao ulikuwa nacho.
Yes. Ndio.
Wakapeleka kule walipeleka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakapeleka kule walipeleka. Nimekuja kukuambia siku ya leo, kile walichukua katika maisha yako, wakaenda wakafunika.
Yes.
Leo hii Mwenyezi Mungu anaenda kufunua yote.
Yes.
Jehova Mungu atafunua kile walifunika kwa maisha yako.
Yes.
Mwenyezi Mungu atafunua kile walifunika kwa maisha yako. Walichukua ndoa yako, wakaenda wakafunika. Walichukua biashara, wakaenda wakafunika. Ukasoma, wakachukua certificate zako, wakaenda wakafunika. Leo kwa jina la Yesu, Jehova Mwenyezi Mungu anaenda kufunua chochote walifunika, yote walifunika. Jehova anaenda kufunua chochote walifunika. Jehova anaenda kufunua chochote walifunika. Jehova anaenda kufunua kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Hii maiki iongezewe sauti. Sauti. Nasikia si sawa kabisa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Afadhali kusema Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa. Amen.
Kile ambayo walichukua wakaweza kukifunika ili kisikusaidie kufikia siku ya leo, na kile ambao kimeandaliwa kwa hii madhabahu leo, kitu kinaitwa mafuta.
Yes. Ndio. Yes.
Utakapoguswa na hiyo mafuta, kile walifunika, ninaomba kikafunuliwe. Kule kitakuwa kifunuliwe, kile kitakuwa kichomoke, kule kitakuwa baba yangu, ninaomba kifunuliwe. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Magonjwa ya
Kule kitakuwa kifunuliwe.
Yes.
Nyota yako ile walichukua, nyota yako ile walichukua, wakaenda nayo wakafunika.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sijui kama waliuza kufikia mafuta ya siku ya leo.
Ndio. Yes. Ndio.
Ninaomba leo, ninatangaza leo, ninatangaza leo, ninatangaza leo, ninatangaza leo, ninatangaza leo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kule walifunika, kule walipeleka, kule walipeleka, kule walipeleka hiyo nyota yako, nyota ya biashara, kule walipeleka nyota ya ndoa, kule walipeleka nyota ya maisha mazuri, kule walipeleka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ninatangaza leo kwa Mwenyezi Mungu atafunuliwa leo.
Ndio. Yes. Ndio.
Mwenyezi Mungu afunue, Mwenyezi Mungu afunue, Mwenyezi Mungu afunue, Mwenyezi Mungu afunue.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Nyota ya Amen.
Haleluya. Ifunuliwe leo.
Ifunuliwe leo.
Funuliwe.
Ninakuombea nyota ifunuliwe.
Katika leo mikate.
Ninasema leo nyota ifunuliwe.
Ndio.
Hautaishi kwa hiyo maisha tena.
Yes.
Hautalia tena.
Ndio.
Ufunuliwe leo kwa jina la Yesu.
Funuliwe. Jina la Yesu.
Nyota yako ifunuliwe.
Funuliwe.
Sijui ni wapi walipeleka.
Ndio.
Nyota yako ifunuliwe na Mwenyezi Mungu.
Yes. Ndio.
Amen.
Amen.
Mama yako akakusomesha.
Ehe.
Mama yako akakusomesha.
Ndio.
Na kile kimefunikwa kitafunuliwa leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana ni neno la Mungu limesema.
Ndio.
Kuna maisha tumeishi lakini sio maisha yetu.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna maisha tumeishi
Yes.
Yes.
lakini sio maisha yetu, kwa sababu vitu vyetu
Ndio.
Yes.
Yes.
vilichukuliwa
Ndio.
Ndio.
na watu walikuwa kwa maisha yetu
Yes.
Yes.
wakijifanya marafiki, kumbe ni maadui.
Ndio. Oh yes. Ehe, sema.
Kuregeshewe.
Vikachukuliwa,
Ndio.
Kikachukuliwa.
vikachukuliwa,
Ndio.
Ndio.
vikapelekwa kule vilipelekwa,
Ndio.
Kikafunikwa.
na ndio maana tunateseka
Yes.
Yes.
leo hii kupitia mafuta.
Ndio.
Kile kimeandaliwa hapa, kuna
Yes.
Kinafunuliwa.
vile kimenenewa, kuna vile kimenenewa.
Yes. Ndio.
Leo hii kwa jina la Yesu kitafanya kazi katika maisha yako.
Kwa jina la Yesu. Oh yes. Ndio.
Amen.
Amen.
Kitafanya kazi
Kwa jina la Yesu.
Ndio.
katika maisha yako.
Ndio.
Maisha yako itabadilika.
Yes.
Ndio.
Wewe utainuliwa, wewe utabarikiwa kwa Mwenyezi Mungu.
Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukasoma vizuri, ukasoma vizuri,
Basi hakuna. Ndio.
panda tu ya kumaliza, ukapata grade mzuri, lakini sasa ninaangalia kile ulisomea
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
au kukipata katika mikono yako,
Ndio.
au yapata kile ambao ulisomea.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta mtu amesomea accountant, lakini unamkuta kwa hoteli anauza chai
Ama ni shamba boy.
ama ni shamba boy.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta mtu alisomea kazi ya walimu, lakini unamkuta
Ndio. Yes.
kwa barabara akiomba nafasi za vibarua.
Ehe.
Kwa sababu uliposoma kuna mtu alikuja kwa maisha yako, sijui ni zawadi alikuletea, sijui ni maneno gani alikuletea, sijui ni nini alikuambia, akajifanya marafiki, akajifanya anakupenda, lakini akachukua kile ambacho ulikuwa umeishi kusomea na akaenda nacho akafunika.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Mhm. Ndio. Yes.
Leo hii nimekuja kukuambia, leo hii nimekuja kukuambia kwa jina la Yesu kitafunuliwa.
Ndio. Yes.
Yes.
Kwa jina la Yesu kitafunuliwa.
Ndio.
Kwa jina la Yesu kitafunuliwa.
Yes.
Kinafunuliwa.
Kwa jina la Yesu kitafunuliwa.
Ndio.
Kinafunuka.
Neema ya Mwenyezi Mungu itakuokoa.
Yes.
Kitafunuliwa siku ya leo.
Ndio.
Mwenyezi Mungu atakusaidia.
Yes.
Yes.
Kitafunuliwa siku ya leo.
Leo.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Ninaomba kifunuliwe leo ili uweze kuingia katika nafasi yako,
Yes.
Amen.
ili uweze kubarikiwa,
Ndio.
Yes.
ili uweze kuingia katika maisha yako.
Yes.
Ndio.
Maana maisha unayoishi saa hii si maisha yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Maisha yako yalishukuliwa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Leo nataka kukutangazia,
Yes.
Yes.
kuna Mungu mbinguni.
Ndio.
Yes.
Kuna Mungu mbinguni
Ndio.
Yes.
ambaye anaona katika siri,
Yes.
Ndio.
akisema kile kitafunikwa, kile kilifunikwa kitafunuliwa.
Yes.
Yes.
Ndio.
Alikuwa anajua kuna nyota za watu zilichukuliwa, kuna ndoa za watu zilichukuliwa, kuna kazi za watu zilichukuliwa, na Mungu anaenda kufunua zote.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ndio.
Yes.
Amen.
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 Mungu anaenda kufunua zote.
Zifunuliwe, zifunuliwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na neno la Mungu likasema kile kilichofichwa kitafichuliwa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hivyo wewe unaishi, kuna siri, sijui iko wapi, kama ni kwa familia yenu.
Ndio.
Kuna siri kwa mtu aliye karibu na wewe.
Kuna siri. Ndio.
Kwa kuna siri kwa wale unaitanga marafiki.
Kuna siri. Ndio.
Kuna siri kwa wale wanakuambianga uko nakupenda.
Kuna siri. Ndio.
Kuna siri kwa wale wanasemanga sisi na fulani ni kitu kimoja.
Kuna siri. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna siri, lakini wewe ukijiangalia unaona tu ni kawaida.
Kuna siri. Ndio. Unaona ni sawa.
Lakini kuna siri.
Ndio.
Ninaomba leo siku ya leo, ninaomba leo siku ya leo,
Yes.
Yes.
Ndio.
kupitia kile kimeandaliwa,
Ndio.
Yes.
kupitia neema ya mafuta,
Yes.
Ndio.
kupitia neema ya mafuta, kile kimefichwa katika maisha yako, Jehova akiweke wazi, Jehova akiweke wazi.
Ndio. Yes. Kifichuliwe. Yes. Ndio.
Mwenyezi Mungu akifunue, Mwenyezi Mungu akifunue, Mwenyezi Mungu akifunue kile umefichiwa, kifunuliwe na Mwenyezi Mungu.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu, haleluya.
Amen.
Amen.
Kile kimefichwa kifunuliwe na
Yes. Ndio.
Ifunuliwe.
Mwenyezi Mungu, ufunuliwe na Mwenyezi Mungu.
Yes. Ndio. Yes.
Nyota yako ifunuliwe, biashara ifunuliwe, kazi yako ifunuliwe, ndoa yako ifunuliwe, ubarikiwe, ubarikiwe.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Jehova akuinue, Jehova akuinue, Jehova akuinue, Jehova akuinue, Mwenyezi Mungu akuinue, maana inawezekana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ndio.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mwenyezi Mungu akuinue, Mwenyezi Mungu akuinue.
Yes. Amina.
Kile kimefunikwa Mwenyezi Mungu atakifunua, na kile kimefichwa kifichuliwe siku ya leo.
Ndio. Amen. Yes. Ndio.
Kile kimesababisha wewe uishi kung'ang'ana, Jehova akiondoe wazi, Jehova akiondoe wazi.
Yes. Ndio. Iondolewe. Ondoa, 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 ondoa.
Huyo adui wako Mungu amweke wazi.
Ondoa, ondoa, ondoa.
Ondoa hiyo kwa Yesu, ondoa kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio.
Jehova akiondoe, Jehova akiondoe, aondoe mateso, aondoe kilio, aondoe magonjwa, aondoe mateso, aondoe utasa, aondoe kilio, aondoe magonjwa, aondoe umasikini kwa jina la Yesu katika maisha yako.
Yes. Iondolewe. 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 Yes.
Jehova akiondoe.
Ndio.
Haleluya.
Iondolewe.
Jehova akiondoe.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Jehova akiondoe. Kwa maana leo kuna mafuta.
Akiondoe. Ndio.
Leo kila nira ambaye imeishi kufunga maisha yako leo, leo inakatika.
Yes. Ndio. Yes. Inakatika.
Sikudanganyi leo, leo inakatika.
Ndio. Ndio.
Usikudanganyi leo, adui anaondoka.
Yes. Ndio.
Usikudanganyi leo.
Yes.
Kuna vitu utapata au kuwa umetarajia kupata, kwa maana vitakuwa vimefichuliwa, vitakuwa vimefichuliwa, vitakuwa vimefichuliwa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Uko hapa umeomba kazi na wewe haukupata, utapokea simu na utapata kazi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Kuna connection Jehova anaenda kuashiria na zilikuwa zimefichwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo yanaenda kubadilika.
Amen.
Kuna mambo yanaenda kubadilika.
Yabadilike.
Kuna mambo yanaenda kubadilika kupitia siku ya leo, kupitia meza ya Jehova, kupitia mafuta ya Bwana yaliyoandaliwa na mtumishi wake.
Yabadilike. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Leo hii kile ambacho kilichukuliwa kikawekwa kule kitawekwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Leo hii kinachomoka. Leo hii kinachomolewa.
Ichomoke. Ichomoke.
Leo hii kinachomolewa.
Ichomoke.
Leo hii kinachomolewa.
Ichomoke.
Leo hii kinachomolewa.
Ichomoke.
Leo hii kinachomolewa.
Ichomoke. Kiondolewe.
Haleluya.
Amen.
Leo hii kinachomolewa.
Kwa jina la Yesu.
Maana inawezekana.
Ndio.
Maana inawezekana.
Inawezekana.
Mwenyezi Mungu alisema atafichua kile ambacho kimefichuliwa.
Yes. Atafichua. Yes.
Ambaye Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kile ambao umesikia kikinong'onezwa na watu, Jehova atakiweka hadharani.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu wako mahali kazi yake ni kuongea na sauti ambaye haisikiki.
Yes. Ndio. Yes.
Ni mimi nilifunga ng'ania, ni mimi nilimalisha ng'ania.
Ndio. Ehe.
Ninatangaza, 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 akiwa hapo mapizoni, kama vile Mungu anasema ataweka wazi hivi ako katika mafisoni akiongea mambo yake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Leo hii utakutana na yeye akikuambia, my brother, ninaomba unisamehe, nilifanya unisamehe, nilifanya unisamehe, nilifanya unisamehe, nilimaliza ndoa nisamehe, nilimaliza biashara nisamehe, nilikuweka magonjwa nisamehe, nilikufuta kwa kazi nisamehe.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Maana Mwenyezi Mungu amesema, Mwenyezi Mungu amesema.
Yes. Amesema.
Haleluya.
Amen.
Mwenyezi Mungu amesema.
Amesema.
Naomba utusomee hapo mchungaji wa Mungu.
Mstari wa 27. Ninalowaambieni ninyi katika giza, lisemeni katika mwanga, na jambo mlilolisikia likinong'onezwa litangazeni hadharani.
Hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yule mtu ako katika mafizoni na alikuwa rafiki wako, akiongea vile alikumaliza, akiongea vile aliharibu maisha yako, akiongea vile wewe anataka ukufe umwishe. Kutoka siku ya leo, kupitia ya kile kimeandaliwa katika hii madhabahu leo hii, kwa jina la Yesu, huyo mtu anaenda kutokea, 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 na ataomba msamaha.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Ataomba msamaha, ataomba msamaha, atakuomba msamaha.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Hatutaishi kuteseka kwa sababu kuna vitu vilifanywa na tujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutaishi kuteseka kwa sababu ya watu tulio nao na tuwajui. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaishi kuteseka.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikuambie kuna Mungu mbinguni anakuja kukusaidia leo, na kwa sababu ya mafuta leo, ekimali maadui walikusukumia, haijalishi ni wapi walisukumia, Mwenyezi Mungu anaenda kukutoa hapo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kule walikusukumia wewe, Jehova anaenda kukutoa hapo.
Yes. Ndio.
Kule walikusukumia, Jehova anaenda kukutoa hapo.
Yes. Ndio.
Walikusukumia kwa shida, Jehova anaenda kukutoa hapo.
Yes. Ndio.
Walikusukumia magonjwa,
Yes.
Yes.
Jehova anaenda kukutoa hapo.
Ndio.
Ndio.
Walikusukumia
Yes.
Yes.
mateso, Mungu
Ndio.
Ndio.
anaenda kukutoa hapo.
Yes.
Hapo.
Amen.
Amen.
Amen. Hey.
Nebukadneza akatafuta, akachukua watumishi wa Mungu walio na mafuta,
Ndio.
akaashiria sheria ya kusema wawekwe kwenye moto.
Kweli kweli kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Watumishi wa Mungu walio na mafuta,
Ndio.
Yes.
akakosa kujua hawa ni watumishi wa Mungu
Ndio.
Yes.
waliokataa sheria zake,
Ndio.
Yes.
akawachukua akawaweka kwa moto.
Ndio.
Ndio.
Vile walivyokuwa watatu, baada ya muda kidogo wakiwa kwa moto, mtu mwingine akatokea ambaye hakuwa anajulikana ametoka wapi, ambaye hakuwa amejulikana ametoka wapi,
Yes. Hallelujah. Ndio. Yes.
Yes.
ambaye hakuwa amejulikana ametoka wapi,
Ndio.
Ndio.
na ni nini huyu mtu ametokea?
Yes.
Kilichosababisha huyu mtu atokee ni nini?
Ndio.
Kwa sababu hawa ni watumishi wa Mungu, wamepakwa mafuta.
Yes. Ndio.
Yes.
Huyo mtu akatokea.
Ndio.
Yes.
Alitokea kwa nini?
Ndio.
Yes.
Ili kuweza kusimamisha kifo,
Ndio.
Yes.
ili kuweza kusimamisha chochote ambao
Ndio.
Yes.
kitendo kibaya walikuwa wametendewa.
Ndio.
Yes.
Alitokea kusema nao hawatakufa.
Ndio.
Yes.
Natangaza kwa siku ya leo, kama vile mtu kama vile Shadrach, Meshach na Abednego waliokolewa na malaika kwenye moto.
Leo. Yes. Yes. Ndio.
Katika maisha yako leo, ninaitisha malaika leo, kupitia mafuta ya leo, kupitia mafuta ya leo, kupitia mafuta ya leo, ninakuitishia malaika, ninakuitishia malaika, ninakuitishia malaika, ninakuitishia malaika, ninakuitishia malaika.
Leo. Yes. Ndio. Leo. Leo. Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Ukiwa mmoja, nakuitishia malaika, utakuwa malaika wawili.
Ndio. Yes. Ndio.
Na kazi yayo malaika ni kukuya kusema wewe hautakufa.
Yes. Ndio. Yes.
Walikutupia magonjwa, lakini magonjwa itakuua.
Ndio.
Ndio.
Haitakuweza.
Walikuweka umasikini, lakini nitakufanya utajiri.
Yes. Ndio.
Huyo malaika atakuja kuokoa maisha yako.
Yes.
Ndio.
Amen.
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 Nitakuitishia malaika wakuja kuokoa maisha yako.
Uh-huh. Amen.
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 Malaika wakuja kukuja kufunua kile ambacho walifunika.
Malaika. Amen. Ndio.
Malaika wakuja kukurejeshea kile ambacho walichukua.
Malaika. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika atakurejeshea kile ambacho walichukua.
Ndio. Yes.
Malaika atakurejeshea kile ambacho walichukua.
Ndio. Yes.
Na hujui kule walipeleka.
Ndio.
Imekuja kukuitishia leo.
Yes.
Malaika wa Mwenyezi Mungu atakaye kurejeshea vitu vyako vile ambavyo vilichukuliwa na adui, vitu vyako vile ambavyo adui alichukua na akaweka mahali.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Shadraka, Meshaki na Abednego wakarushwa kwenye moto.
Ndio. Yes.
Mkubwa akangojea ile moto iweze kuwachoma, lakini baada ya muda kidogo, lakini baada ya muda kidogo, lakini baada ya muda kidogo akakuta tu akaangalia, baada ya muda kidogo akiangalia tena anaona wale watu wanaimba kwa moto, wale watu wanashukuru kwa moto, lakini jambo la kushangaza.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kushangaza, pale mchawi alikuwa amefunikia nyota yako, baada ya kushangaza asubuhi alipoenda haiko.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale walichukua vyeti vyako wakapeleka.
Ndio.
Baada ya kushangaza akienda vile vyeti haviko.
Amen.
Baada ya muda kidogo, mkubwa akaona mtu mwingine, akauliza, na huyu mtu ametoka wapi?
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekuja kuokoa maisha ya watu ambaye walikuwa wameishi kupenda Mungu.
Na amewafungua. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mtu ambaye kukuja kuokoa.
Yes.
Leo hii kwa jina la Yesu Kristo, malaika aweze kushuka.
Ndio. Yes.
Ninaomba malaika akashuke.
Ndio.
Ninaomba malaika akashuke.
Ashuke.
Ashuke kwenye mafuta leo.
Ndio.
Baba yangu, malaika ashuke kwenye mafuta leo.
Yes.
Hiyo mafuta inaweza tumeyaombea.
Ndio. Yes.
Hiyo mafuta yametolewa sadaka. Hiyo mafuta kuna watu wamefunga wakaomba.
Ndio. Yes.
Lakini ninaomba leo Jehova akashuke kwenye mafuta.
Ndio. Yes.
Mungu akashuke kwenye mafuta.
Ndio.
Jehova akashuke kwenye mafuta.
Yes.
Kupitia mafuta leo, wewe uweze kuokolewa.
Ndio. Yes.
Kupitia mafuta leo ukaokolewa na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Yes.
Kupitia mafuta leo, kile kilipotea katika maisha yako urejeshewe, urejeshewe, urejeshewe.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Upokee kazi, uolewe leo kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Jina la Yesu.
Kupitia mafuta uweze kupona.
Ndio. Yes.
Amen.
Amen.
Malaika ashuke kwenye mafuta.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi sote tulio mahali hapa, kila mtu ako na shinda yake.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ako na shinda yake.
Ndio.
Na hatujui ni nani alitusukumia kwa hii shida.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Hatujui ni nani alitusukumia kwa hii shida.
Yes.
Hatujui, hatujui.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Leo hii kwa jina la Yesu,
Yes.
Ndio.
kupitia mafuta ya Mwenyezi Mungu,
Ndio.
Yes.
Mungu akaweze kukuokoa.
Yes.
Ndio.
Malaika ashuke
Ndio.
Yes.
kwenye mafuta
Yes.
Ndio.
akaweze kukuokoa.
Ndio.
Na akishuka
Afungue.
Yes.
Afungue.
nyota yako kule ilipelekwa iweze kuondolewa
Ndio. Yes.
Ndio.
Yes.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nyota yako utaipokea kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata mimi ninaamini leo.
Ndio.
Hata mimi mwenyewe ninaamini leo.
Yes.
Mafuta inichomoe.
Kabisa.
Mafuta itasomoa.
Ndio.
Mafuta itanichomoa. Walikuja katika maisha yangu, wakachukua masomo yangu, sijui kule walipeleka.
Ndio. Yes. Ndio.
Ndiyo maana nilijaribu shule ikashindikana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa jina la Yesu
Yes.
Sema, sema.
leo hii ninatangaza,
Mafuta
Ndio.
na walipochukua nyota yangu
ikuchomoe.
Sema, sema.
sijui kule walipeleka, lakini nikajua kuna watu walikuja katika maisha yangu wakachukua nyota yangu, nyota ya masomo, na wakapeleka walipeleka, na mimi nikajua, nikabadilisha kati maisha, nikamtafuta Mungu.
Moto. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Wakafunika. Yes. Ndio.
Na kwa sababu leo nilimtafuta Mungu, kule walinishukumia, Jehova atanichomoa, Jehova atanichomoa, Jehova atanichomoa, Jehova Atanichomoa.
Yes. Leo. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Jehova atanichomoa. Kule walinisukumia, Jehova atanichomoa.
Ndio. Yes. Ndio.
Kile walisukuma katika maisha yangu nitarejeshewa leo kupitia mafuta yaliyo na malaika.
Yes. Ndio. Leo. Yes. Ndio.
Nitarejeshewa leo, tarejeshewa leo kwa jina la Yesu.
Yes. Leo. Yes, walifunika leo kinafunuliwa.
Haleluya. Walifunika.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Walifunika.
Ndio.
Naamini leo kita Mungu atafunua.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka kukuambia watu wanaweza kuendea vibaya ili waweze kukumalisha, lakini hawawezi wakaondoa neema ya Mungu juu yako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kuna watu maneno yao ni ya kukumalisha.
Mafuta. Yes.
Kuna watu maneno yao ni ya kumalisha wewe, lakini kwa jina la Yesu nakuambia leo hawawezi wakaondoa neema ya Mungu juu yako.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Hawawezi wakaondoa neema ya Mungu juu yako.
Yes.
Hawawezi wakaondoa neema ya Mungu juu yako mpendwa.
Yes. Ndio. Yes.
Watakupiga vita, watakuonea, lakini hawawezi wakaondoa neema ya Mungu juu yako.
Ndio. Yes. Ndio. Oh my God. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakupiga vita kabisa,
Ndio.
Ehe.
lakini hawawezi wakaondoa
Yes.
Ndio.
mkono wa Jehova juu yako ambao unaweza kukupigania.
Ehe. Juu yako hawawezi.
Hawawezi wakaondoa.
Mpango wa Mungu hawawezi kuondoa mpango.
Hawawezi wakaondoa. Hawawezi kuondoa mpango wa Mungu juu yako.
Ehe.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yes.
Hawawezi wakaondoa
Ndio.
Hawawezi.
neema ya Mungu juu yako.
Hauwezi.
Hawawezi.
Haijalishi vile ambavyo wamekunua, hawawezi wakaondoa neema ya Mungu juu
Eh. Ndio.
Ndio.
yako.
Hawawezi.
Wamekupiga vita ni sawa.
Ndio.
Kuna watu maneno yao ni ya vile utaisha.
Yes. Ndio.
Kuna watu maneno yao ni ya vile utakufa, lakini hawawezi
Yes. Ndio.
Hauwezi.
Yes.
wakaondoa neema ya Mungu juu yako mpendwa.
Neema na mpango wa Jehova kwa maisha yako itatimia.
Hawawezi. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Hayaya.
Haleluya.
Ay, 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 ay,
Amen.
Kile ambao
ay.
Hey.
ulikuwa umeishi ukihitaji,
Yes.
Hey.
Jehova ataasilia leo.
Hey.
Kile ulikuwa umehitaji, Jehova ataasilia leo.
Hey. Ataashiria.
Ukiwa umefungwa, utafunguliwa leo kwa jina la Yesu.
Pokea. Pokea. Pokea.
Kila kifungo ambacho kimeishi kufunga maisha yako kinaondolewa leo.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Kinaondoka.
Kinaondolewa leo.
Kinaondoka.
Kinaondolewa leo.
Kinaondoka.
Kinaondolewa leo.
Kinaondoka.
Kinaondolewa leo kwa jina la Yesu.
Kinaondoka. Ndio.
Naondolewa leo.
Kinaondoka. Ayayayayaya.
Kinaondoka leo.
Kinaondoka.
Maana kuna mafuta, kuna malaika leo
Hey. Hey.
Yes.
ataweza kuondoa chochote kibaya katika maisha yako.
Hey. Yes.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, naomba twende tusome hapa.
Eh. Sema, sema, chemuka apostle.
Sema, sema.
Haleluya.
Chemuka kabisa.
Mungu atakusamehe.
Eh.
Yes.
Mungu atakupigania.
Daudi alitolewa kichaka kwa mafuta.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Kupitia mafuta Daudi
Yes.
Hallelujah.
akatolewa kwa kichaka.
Alitolewa kichaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna watu wanaweza kuangalia waone wewe hakuna mahali unaenda,
Yes.
Yes.
lakini nikwambie leo, vile wanavyokuona sivyo Mungu anakuona.
Ehe.
Ndio.
Amen. Jicho la
Vile wanavyokuona sivyo Mungu anakuona.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
jicho la Mungu.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 28.
Amen.
Yes.
Msiwaogope wale wauao mwili,
Yes.
Aha.
lakini hawawezi kuiua roho.
Ndio.
Hey, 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 hey.
Yes, yes.
Yes.
Haya ya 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 ya.
Ndio.
Hey.
Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Usimuogope.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio.
Achana na huyo.
Yes.
Anakuambia kuna mahali unaenda.
Ndio.
Yes.
Achana na huyo.
Wacha.
Usimwogope.
Anakuambia utakufa.
Achana na yeye.
Yes.
Achana na huyo.
Yes.
Ndio.
Anakuambia wewe nilikumalisha.
Yes. Ndio.
Achana na huyo.
Washana na yeye.
Anakuambia wewe hautaolewa.
Ndio. Yes. Ndio.
Achana na huyo.
Yes.
Anakuambia hautawahi fanikiwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Mwenyezi Mungu ndiye jibu la mwisho.
Yes. Ndio.
Jehova ndiye jibu la mwisho.
Yes.
Yes.
Jehova ndiye mwisho la mwisho.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amen. Hey.
Rudia hapo tena mtumishi wa Mungu.
Ate usiwaogope.
Usiwaogope.
Eh?
Msiwaogope wale wauao mwili,
Yes.
Uh-huh.
lakini hawawezi kuiua roho.
Yes.
Afadhali zaidi kumwogopa yule awezaye kuangamiza mwili pamoja na roho katika moto.
Yes, kuwa. Yes. Hallelujah.
Ndio.
Muogope Mwenyezi Mungu.
Yes.
Leo hii kwa jina la Yesu nimekuja kukuambia, ukimuogopa Jehova ataweza kukuokoa.
Ndio. Yes. Ndio.
Ndio.
Ukimuogopa Mungu ataweza kukuokoa.
Yes. Ndio.
Ukimuogopa Mungu ataweza kukuokoa.
Yes. Ndio.
Achana na mambo ya adui.
Yes.
Achana na mambo ya adui.
Ndio.
Adui mambo yake ni ya muda kidogo.
Yes. Ndio.
Adui mambo yake haya, kuna mahali anaenda.
Yes. Ndio.
Adui mambo yake ni ya muda kidogo, lakini Mwenyezi Mungu anaweza kumuua yeye.
Yes. Ndio. Ndio. Sema. Ndio.
Haleluya, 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 haleluya.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Yes, Mwenyezi Mungu ndiye jibu la mwisho.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Usiogope adui.
Yes.
Haleluya.
Ndio.
Ogopa Mungu peke yake.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Ogopa Mungu peke yake.
Ndio.
Yeye anaweza ua mwili na roho na ipeleke kule atapeleka.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ogopa Jehova.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ogopa Mungu peke yake.
Yes. Ndio.
Adui anaweza sema atakumaliza, lakini mkono wa Jehova uweze kutokea.
Ndio. Ndio.
Yes.
Adui anaweza sema wewe hautaishi, lakini mkono wa Mungu uweze kutokea.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Akidhania umeisha, akute uyaisha.
Ndio. Yes. Ndio.
Akidhania ulikufa, akute unaishi.
Ndio. Haya, ya, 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 ya. Yes.
Haleluya. Kwa jina la Yesu, wewe utaishi, wewe utainuliwa.
Amen. Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Yes.
Jehova Mungu atakupigania.
Yes. Ndio.
Mwenyezi Mungu atakupigania.
Yes.
Mwenyezi Mungu atakuokoa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Muogope Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Yes.
Haleluya. Achana mambo ya adui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tuende katika wazo hiyo ingine na tuweze kusimama, maana tunamalizia.
Yes.
Napendanga kumalizia watu wamesimama, wakiwa wamesimama. Tuweze kusimama. Tusimameni.
Tusimame, tusimame.
Tusimame.
Na tukisimama injili inaendelea.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amen.
Mwenyezi Mungu yeye ndiye kila kitu.
Yeah.
Yes.
Yes.
Yeye ndiye ako na nguvu.
Yes.
Ndio.
Mungu ndiye ako na nguvu.
Yes.
Mungu ndiye ako na nguvu kuliko hiyo adui.
Yes. Yes.
Mungu ndiye ako na nguvu kuliko huyo unaogopanga.
Ndio. Yes.
Shetani ana nguvu.
Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Muogope peke yake.
Yes.
Muogope peke yake.
Yes.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muogope peke yake.
Ndio.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yes.
Muogope peke yake.
Yes.
Yeye ndiye anaweza kukuokoa.
Kumbukumbu la Torati 1 mstari wake wa 29.
Yes.
Ndio.
Lakini mimi niliwaambieni hivi, msiwe na hofu wala msiwaogope watu hao. Tuendelee mstari wa 30. Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, ambaye huwatangulia, yeye mwenyewe atapigana kwa ajili yenu.
Amen. Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenyezi Mungu atakutangulia siku ya leo.
Yes.
Utakapopakwa mafuta ya leo.
Yes.
Mafuta, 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 mafuta.
Yakutangulie.
Mafuta, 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 mafuta.
Yes.
Rabababa, mafuta, mafuta.
Ndio.
Yatakapopakwa mafuta ya leo.
Ndio.
Mafuta utakapopokea.
Yes.
Utakapopokea mafuta ya siku ya leo, Mwenyezi Mungu atakutangulia.
Mafuta, mafuta, mafuta.
Yes.
Mwenyezi Mungu atakutangulia.
Yeah.
Mwenyezi Mungu atakutangulia.
Kwa hiyo biashara.
Ndio.
Kutembelea katika zile njia ulikuwa unaogopa.
Kwa hiyo kazi.
Yes.
Kuna njia umeishi ukiogopa.
Ndio.
Mwenyezi Mungu atakutangulia kutembelea katika hizo njia.
Yes. Ndio.
Ulikuwa unataka kuweka biashara, lakini ulikuwa unaogopa
Yes.
Kupitia
iishe
Ndio.
mafuta.
kama vile ya fulani iliisha.
Yes.
Ulikuwa unataka kuolewa, lakini ulikuwa unaogopa ili usiteseke kama vile fulani aliteseka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Leo hii kwa jina la Yesu, utakapopakwa mafuta, Jehova atakutangulia.
Ndio. Yes. Ndio.
Jehova atakutangulia.
Yes.
Jehova atakutangulia kwa zile njia ambao
Ndio.
Yes.
unataka kutembelea.
Yes.
Ndio.
Jehova atakutangulia katika baraka zako.
Yes. Ndio.
Jehova Atakutangulia katika
Atakutangulia.
Atakutangulia.
biashara yako.
Ndio.
Jehova atakutangulia
Atakutangulia.
Ndio.
katika mafanikio yako.
Atakutangulia.
Yes.
Jehova atakutangulia
Atakutangulia.
Ndio.
katika kazi yako.
Yes.
Jehova atakutangulia kwa
Ndio.
Atakutangulia.
kile ambacho unahitaji katika maisha yako.
Yes. Yes. Yes.
Jehova atakutangulia.
Ndio.
Jehova atakutangulia.
Yes.
Jehova atakuokoa na mkono wa adui.
Yes. Ndio.
Jehova atakuokoa na siri zote za adui.
Yes. Ndio.
Jehova atakuokoa na mipango mbaya ya adui siku ya leo.
Yes. Ndio. Yes.
Waliosema hutaishi, Jehova ataleta kuishi.
Yes. Ndio.
Waliosema hutapona, Jehova ataleta uponyaji.
Yes. Ndio.
Utapona leo, utafunguliwa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu utafunguliwa leo, maana inawezekana, maana aliye na uwezo, aliye ndani yetu leo amesema atakutangulia kwa jina la Yesu Kristo wa mbinguni.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Jehova Mungu atakutangulia.
Ndio.
Jehova Mungu atakutangulia.
Yes.
Nataka kila mtu aende mbele za Bwana.
Ndio.
Nataka kila mtu aende mbele za Bwana.
Yes.
Wewe ni wewe unajua kile ambao unahitaji siku ya leo.
Yes.
Ambia Mwenyezi Mungu nisaidie. Baba yangu nisaidie kupata kile ambacho ninahitaji siku ya leo. Baba yangu nisaidie. Mungu wa mbinguni nisaidie. Baba Mungu wa mbinguni nisaidie kufika kule ambao ninaenda. Kwa jina la Yesu ambia Mungu nisaidie. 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 Enda mbele za Bwana. Wewe ni wewe unajua kile ambacho unahitaji. Ni wewe unajua kile ambacho unahitaji. Ni wewe unajua kile ambacho unahitaji. Ambia Mungu nitangulie. Baba yangu nitangulie kufika kule ambao mama yangu hakufika. Ambia Mungu nitangulie kufika kule ambao baba yangu hakufika. Ambia Mungu nitangulie kuingia ile mlango haikuingiwa na watu wa familia yetu. Ambia Mungu nitangulie. Mwenyezi Mungu kuenda mahali nyota yangu iliko. Ambia Mungu nitangulie kuingia mahali kazi yangu iko. Ambia Mungu nitangulie kupokea watoto wangu. Ambia Mungu akutangulie. Ambia Bwana akutangulie. Wewe unajua kile unahitaji. Wewe ni wewe unajua kile unahitaji. Ni wewe unajua kile unahitaji. Wewe unajua kile unahitaji. Wewe unajua kile ambao unahitaji. Mungu anaweza kukusaidia. Jehova akaweza kukusaidia. Ambia Mungu nisaidie. Ambia Mungu nisaidie. Ambia Mungu nisaidie. Ambia Mungu nisaidie. Itisha kile unataka. Itisha kile unataka. Zungumza, zungumza. Zungumza na maisha yako. Zungumza na maisha yako. Hivyo unaishi hata wewe angalia. Kuna mambo ambayo haieleweki, lakini naomba ukazungumze. Ukiwa mgonjwa omba uponyaji. Ukiwa mgonjwa omba uponyaji. Sasa uponyaji unaashiriwa. Ukiwa mgonjwa omba uponyaji. Sasa kuna neema ya kuponywa. Ukiwa mgonjwa omba uponyaji. Sasa kuna neema ya kuponywa. Ukiwa umefungwa, umefungwa. Ukiwa umefungwa, ukiwa umefungwa, ambia kila kifungo kikuondokee. Kile ambacho hujui, ambia Bwana akaweze kukuondolea. Kile ambacho huwezi jua, ambia Bwana aweze kukuondolea. Ambia Mungu aweze kukuondolea yule mtu aliko katika maisha yako na unaona ni kama humjui. Katika jina la Yesu mbinguni, ambia Bwana, ambia Bwana, ambia Mwenyezi Mungu akusaidie. Baba wetu ambia akusaidie. Ambia Mungu akusaidie. Neema ya Bwana ishuke leo. Mungu akuweze kukuponya. Ambia Mungu akusaidie. Itisha malaika leo akukuongoza leo. Itisha neema ya Bwana. Itisha nguvu za Mungu. Itisha uwepo wa Mwenyezi Mungu. Itisha zina Mungu katika jina la mbinguni. Ambia Bwana nisaidie. Ambia Mungu nisaidie. Ambia Mungu nisaidie. Baba yangu nisaidie. Nisiwe vile ambavyo nilikuwa kijana. Ambia Mungu nisaidie. Nipokee hatima yangu. Ambia Mungu nisaidie. Nipokee biashara yangu. Ambia Mungu nisaidie. Nipokee kazi yangu. Kwa jina la Yesu nisaidie. Ambia Bwana akusaidie. Mwenyezi Mungu akusaidie. Mwenyezi Mungu akusaidie. Ambia Mungu akusaidie. Mpendwa, enda mbele za Bwana. Mpendwa, enda mbele za Bwana. Wewe unajua kile ambao kimeweza kutisha maisha yako. Ambia Mungu akusaidie. Ambia Bwana akusaidie. Kuna neema imeachiliwa. Kuna nguvu imeachiliwa. Kuna malaika ameachiliwa wakuja kukukomboa. Kuna malaika ameachiliwa wakuja kufichua kile ambacho kilikuwa kimeishi vitu katika maisha yako. Kwa jina la Yesu Kristo.
Pia Bwana akusaidie, pia Mungu akusaidie, neema ya Bwana ishuke.
Tawala Bwana leo. Baba ni asante Bwana, badilisha, badilisha leo, badilisha baba yetu, badilisha maisha yetu Bwana, badilisha Bwana leo, badilisha Bwana rehema Bwana.
Pia Mungu akusaidie. Enda mbele za Mwenyezi Mungu, ambia Mungu ninakuhitaji, Baba yangu ninakuhitaji. Nilisoma lakini sikupata kazi, niliolewa lakini ndoa haina amani.
Baba shuka Bwana leo, Baba onekana Baba leo, onekana mahali hapa leo Baba, kwa mafuta ya Bwana.
Ambia Bwana akusaidie, ambia Bwana akusaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba onekana Baba leo, Baba kupitia mafuta ya Baba, onekana Baba leo.
Neema ya Mungu ishuke.
Baba ndwanira sote leo, andwanira Mungu yetu, andwanira Bwana manyese, andwanira samatesa leo, andwanira taibo leo.
Ambia Bwana akusaidie. Ambia Bwana, zungumza na maisha yako mpendwa, zungumza mpendwa, zungumza. Ombea mafuta, ombea mafuta leo.
Baba tawara Jehova, Baba tawara Bwana, Baba nyederese Bwana, itokose Baba yetu, ederese Baba yetu leo.
Ambia Bwana akusaidie, ambia Bwana akusaidie, ambia Bwana kuonekanie, ambia Bwana kufungue. Sema jambo na maisha yako, sema jambo na Mwenyezi Mungu.
Achilia Baba nguvu zako, achilia Baba nguvu leo, achilia Baba neema leo, achilia Baba upako wako leo, achilia ushindi wako Baba leo.
Pia jambo leo, sema jambo leo kwa jina la Yesu. Ambia Mungu akusaidie, maana inawezekana.
Baba tembea Bwana leo, Baba nafasi yako Bwana, nafasi yako Jehova, nafasi yako Baba leo, nafasi yako Yesu leo, nafasi yako Jehova leo.
Jehova, inawezekana, inawezekana, inawezekana uweze kufunguliwa, inawezekana uweze kuolewa kule mbali kupeleka. Jehova akusaidie, Jehova akusaidie.
Watu watakapoguswa Baba na ya mafuta Mungu wetu Baba, nirasa ikonoke leo, nirasa ikonoke leo Baba, mateso ikonoke leo, hasara Baba ikonoke leo Baba, kupitia mafuta Baba, fungua leo Jehova Baba, fungua watu leo Baba, fungua kila mmoja Baba, kupitia mafuta Baba, onekana leo Baba, unaweza Jehova Baba, unaweza Baba, pigania kanisa lako Baba, pigania mlima wako Baba, achilia malaika leo, achilia malaika wako Baba, achilia ngabo zako leo, achilia Baba ushindi Bwana.
Neema ya Mwenyezi Mungu inaenda kushuka leo katika jina la Yesu. Oh, ya Baba mbinguni, tunakushukuru leo vile tulivyo Bwana, tuliposikwa mateka, tuondoe mateka leo, ondoa mateka leo, ondoa kila minyororo, ondoa kila mifungo, ondoa kila malaana, ondoa kila laana, kila madhabahu yaliyoinuliwa katika maisha yetu. Ondoa Bwana nguvu za wachawi, ondoa Bwana nguvu za waganga kwa jina la Yesu. Baba unaweza leo, Jehova unaweza leo. Baba yetu tusaidie, okoa maisha yetu, inua maisha yetu leo, tunakungojea ukatusaidie, ukatushike mkono, ukatutetee leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana Yesu, kwa jina la Yesu mbinguni.
Ni asante, ni asante, asante Baba yetu, asante Mungu wa rehema.
Baba tunakungojea leo, Baba tusaidie kwa uwezo wa jina la Yesu. Baba Mungu tusaidie, tunakushukuru Bwana. Asante Bwana Yesu, asante Bwana, na ni kwa jina la Yesu liye Bwana mkombozi tunaomba na tena kuamini.
Juu mbinguni. Hata wewe mtazamaji na msikilizaji wa hiki kipindi cha Neno Lililo Hai, iwapo ungependa kutoa sadaka, fungu yako, shukurani au chochote kile ungependa kutolea Mungu, namba ya simu ndio hiyo inapita hapo kwenye runinga, na Mungu usima atakubariki utakapotoa hiyo sadaka yako, itatufikia. Hadi wakati mwingine, kipindi hiki kinaendelea. Aliyekuwa mhubiri ni Apostle Fred, mimi ni Reverend Jacob, nimekuwa ni Bwana. Tunakualika hapa Jesus Winner Ministry Nkubu. Nkubu iko Meru County, tuko chini ya our able Bishop Edward Mwai, na tunafurahia na kunyenyekea kutumika chini ya hayo mafuta. Hadi wakati mwingine, kipindi kinaendelea. Bye bye. God bless you.